Shaka kwamba lugha ni nyenzo muhimu katika kufundishia na kujifunzia. Mbili, ni muhimu wanafunzi na walimu watumie lugha ambayo wanaielewa vizuri. Tatu, lugha huzaliwi nayo. Lugha inapatikana kwenye mazingira. Hii hoja kwamba watoto wa Kitanzania mazingira hayawaruhusu kujifunza Kiingereza haina ushahidi wowote. Muhimu watoto wetu wapate walimu wazuri, na kwa sasa tuna bahati katika context ya Afrika Mashariki tumekubaliana kuruhusu wafanyakazi kumove either way. Kwa sasa peleka walimu wa Kiswahili DRC, Uganda, Rwanda, karibisha walimu wa Kiingereza kutoka Kenya, Zambia, waje wafundishe Kiingereza hapa. Kuna tatizo gani? Hapa Tanzania kwa hali tulionayo kwa sasa, tuna bahati moja Afrika nzima. Tuna Kiswahili na Kiingereza tunacho. Muhimu ni kwamba maarifa yapatikane kwa lugha zote mbili. Mtu ajifunze kwa Kiswahili, ajifunze kwa Kiingereza. Lugha moja isizimwe. Vitabu viandikwe kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Mtihani ukitungwa hakuna ubaya. Mtihani wa Kiswahili upo, wa Kiingereza upo. Anayesema anaweza kujibu kwa Kiswahili haya apewe, anataka kwa Kiingereza apewe. Tatizo liko wapi?
Asante Profesa.
Kwa mimi imani yangu ni kwamba hizi lugha mbili zote zitumike vizuri kwenye kusaka na kusambaza maarifa. Ufaulu wa shule za umma na binafsi, sababu yake kubwa ni mazingira. Na changamoto namba moja ni walimu. Tunazungumzia mahitaji ya walimu Tanzania, primary na sekondari, walimu 433,000. Waliopo wangapi? 258,000. Na tunafahamu katika elimu kisababishi kikubwa cha elimu kutokea ni walimu. Kama huna walimu au walimu hawana sifa, hakuna elimu. That's the big problem. Sijataka kuzungumzia madawati, sijataka kuzungumzia nini. Kwa tuliona wazi kwamba tofauti inayofanya private na public ni mazingira na walimu. Katika regression analysis ambayo tulifanya, factor ya language haijitokezi katika sifa 10. Kwa ninachosema hapa ni kwamba tusije tukadogosha matatizo yetu ya elimu kwa kuyafanya matatizo yetu yote ni lugha. Hapana. Tuna changamoto kubwa za elimu Tanzania, zito. Watoto wa darasa la pili, la tatu, la nne, level yao ya comprehension ni kidogo. Kwa lugha ya Kiswahili ni kidogo sana. Watoto hawawezi kusoma sentensi. Those are bigger, bigger problems. Kwa kusimplify matatizo ya elimu yote kwenye lugha ni kutuonea. Tunaweza kuanza kutumia Kiswahili, lakini sababu tusije tukajidanganya kwamba eti tukianza kutumia Kiswahili ghafla matatizo yetu ya elimu yataisha. Sio kweli. Tunaweza kuanza kutumia kwa sababu za kizalendo, lakini sio lengo wala sio sababu ya kumaliza matatizo yetu. Mimi ndio maana nasema kwa hali tulipofika sisi, mimi naamini lugha zote mbili zitumike kwenye kusaka na kusambaza maarifa. Hakuna sababu ya kuminya lugha moja wapo. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi.
Asante.